Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi na wewe Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache. Siku ya leo Bwana, usiniache. Siku ya leo Bwana, usiniache. Unitembelee Baba yangu, usiku ya leo nitembelee. Baba, nanyenyekea mara tena mbele zako asubuhi iliyo njema Mungu wangu. Nalinua jina lako kwa siku iliyo njema my Redeemer. Nasema ni asante, ni asante kwa siku ya leo my Redeemer. Wengi wametamani kuona siku ya leo kuwezeshwa kuona my Redeemer. Nasi wenye tumeona nasema ni asante, ni asante Jehova. Ni asante, ni asante my Redeemer Mungu wangu. Angalia kwa asubuhi ya leo njema, wengi wanasafiri wakielekea kazini Mungu wangu. Naitishia kabla hali ya juu my Redeemer, mahali popote watu wako wanasafiria Mungu wangu Jehova. Yesu wangu ukawatetee ukawalinde Jehova, nitasema ni asante. Nafunika kila mmoja na damu ya Mwana Yesu Kristo, nitasema ni asante. Na kwako Yesu ni wako, amen, amen, amen. Ni asubuhi iliyo njema na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe mara tena, asifiwe tena. Kila saa, kila dakika wanasema kwanza lazima nimshukuru Mungu. Ninakwambia tu asubuhi ya leo, wakati unataka kunyenyekea mbele za Mungu maombi, kwanza unamsifu, unamshukuru, unabembeleza, ili wakati unaenda mbele zake anaona at least umenyenyekea. Juu umeanza na kumsifu na ukamwabudu mbele zake. Asubuhi ya leo nitasoma katika kitabu cha Mathayo 6:6 inasema ya kwamba bali wewe usalipoingia katika chumba chako ndani na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nakwambia tu asubuhi ya leo maandiko inasema ya kwamba wakati unasali, ingia ndani ya chumba chako, funga mlango, nyenyekea, omba. Na wakati unaomba sirini, Baba yako aonaye sirini atakusikia. Omba tu neno moja kabla hujaondoka asubuhi ya leo. Ukiwa kazini, jitishie cover, na Baba aonaye sirini atawajazi mara tena. Na Mungu akawabariki na mkakuwe na siku njema. Amen and.